Missing the Night, kupotea kwa usiku, sehemu yetu ya 4. Ninaitwa Oscar Sauro, natokea hapa hapa Dayo Media. Nikuombe uweze kusubscribe channel yetu ya Dayo Media ili tuweze kuungana pamoja kupata burudani pamoja. Katika sehemu yetu ya tatu, nafsi yangu sasa imerejea katika mwili wake, na nilipozinduka nilikuta kijiji kimeharibika. Kila mtu alikuwa anamuogopa mwenzake, na nilipoweza kunyenyuka pale nilipokuwa nimelala, hakika kila mtu alikimbilia katika nyumba yake. Hakuna aliyeweza kutaka kuweza kukutana na mimi, kwa sababu wengi walianza kuwa na hofu kuwa labda mimi labda huenda ndio nimerudi kuja kuchukua wale wengine. Hakika kila mtu alikuwa na mshangao na kila mtu alikuwa na maswaiba, vilio vilitanda, lakini walilia. Waliosalia walibaki kuchunga nafsi zao na kuweza kuchunga familia zao, lakini mambo yalikuwa ni mazito. Hauwezi ukaamini, siku ya leo mchana mzima hakuna mtu yoyote anayekatiza kitaa, hakuna mtu yoyote unayemwona. Yaani wote walikuwa ni lockdown. Hii sasa ilikuwa ni korona ya kisasa ambayo sasa unajiweka ndani mwenyewe kwa kuweza kuokoa maisha yako. Nilipokuwa nimekimbilia, nilikimbilia katika pagara moja, nikaamua kujificha maeneo hayo. Lakini sasa nilianza kuwaza, nahitaji kuelekea nyumbani kwenda kuitazama familia yangu, kwenda kumtazama baba yangu, kwenda kumtazama mama yangu, kwenda kumtazama mdogo wangu. Ingawa kwa sasa mdogo wangu Sara natumai kwamba kule ndani hayupo, lakini nilihitaji kuweza kuamini, je, ni kweli nikifika nyumbani kwamba sitoweza kumkuta Sara? Nilijitahidi kunyatanyata, hatimaye ninafika nyumbani kwetu. Ninabisha hodi. Nilibisha mara ya kwanza, hakuna aliyeweza kunifungulia. Nikabisha tena kwa mara ya pili, hakuna mtu yote aliyeweza kunifungulia. Nikabisha tena kwa mara ya nne, na ndipo alijikaza kisabuni baba yangu mzazi na kuniuliza nani. Nikamtajia jina langu kuwa ni mimi mwanao, tafadhali baba, naomba uweze kunifungulia. Hakika ilibidi aweze kunifungulia, na aliponifungulia tu alinivuta kwa ndani na kufunga mlango haraka. Hiyo ilikuwa tu ni kama tahadhari ya kuweza kujihami. Baada ya kufika maeneo humo ndani, hatimaye alianza kuniuliza maswali. Walinikagua, hatimaye waligundua kwamba ni mimi na nimerejea. Baba alifurahi sana, lakini nilimuuliza kuwa mdogo wangu nimemuona upande wa pili, je, ni kweli hayupo? Hakika baba na mama waliinama na kuanza kulia, wote wakisema mwanetu hayupo, mwanetu aliondoka na hatujui wapi ambako ameelekea. Hatimaye ilibidi niweze kuwapatia mkanda mzima kule nilikokuwa, kuwa watu wanateseka, watu wanapata shida, na hata mdogo wangu pia nimemwacha huko. Hakika kila mmoja alilia. Baba na mama walitamani kuelekea maeneo hayo, waliomba waweze kuchukuliwa waende kwenda kumuona mtoto wao kipenzi chao Sara. Maana nilivyokuwa nimewahadisia, hatimaye walipata uchungu mzito, maana kila mmoja alitamani kumuona mtoto wake. Hakika kweli mambo yalikuwa ni mazito. Baba aliamua kuweza kufungua mlango. Alitoka nje na kuanza kujigamba kwamba nataka kwenda kumuona mwanangu, njoo unichukue na mimi basi. Hakika hata mama pia alitoka akasema nami pia njoo unichukue. Hauwezi ukaamini, hakuna chochote kilichoweza kutokea. Baadhi ya watu waliokuwa wamejifungia katika majumba yao, ilipofika mida ya saa 12, hakika kuna baadhi yao walianza kutoka. Wengi walianza kuja nyumbani kuja kuchukua ushuhuda, na wengi walitaka kujua ndugu zao huko wanaishije, na wote niliweza kuwapatia mkanda mzima. Hakika kila mmoja alikuwa na mawazo mazito, kila mmoja alikuwa na maswaiba, kila mmoja alikuwa anawaza atafanya nini ili kuweza kuwasaidia hao ndugu.
Lakini hakuna mtu yeyote aliyeweza kupata majibu. Ilipofika mida ya usiku, kila mmoja analala ndani. Hakika huwezi ukaamini, kila mtu anakuwa na imani zake tofauti. Mwingine alilala na maji kitandani, mwingine alilala na chumvi, mwingine kalala na majivu, mwingine alilala na Biblia, na mwingine alilala na udongo. Kila mmoja na imani yake. Hakika huwezi ukaamini. Ilipofika mida ya saa 8 usiku, kuna mtu nilimuona anapita kwa nje. Nilijikaza kisabuni kwa sababu nilijua kuwa hata mimi mwenyewe muda wote naweza nikapotea. Sasa nahitaji kumjua huyu anayepita nyuma ya nyumba yetu ni nani. Rahasha! Nilifungua dirisha, hatimaye nilimchunguza kwa undani zaidi. Sura ilikuwa inakuja, hatimaye inapotea. Hauwezi ukaamini, alikuwa ni ndugu yangu, kaka yangu, kipenzi changu, ndiye aliyekuwa akibeba watu. Hakika sikuweza kuamini. Nilitazama mara mbili mara tatu, lakini sikuweza kuamini. Kaka yangu mpendwa anaweza akafanya hili jambo? Hakika sikuweza kuamini. Lakini yeye hakuweza kunitazama. Ndugu zanguni, hatua yetu ya 4 inaishia hapa. Tukutane katika hatua ya 5 ya simulizi yetu ya Missing the Night, kupotea kwa usiku. Hatua yetu ya 5 na ya mwisho tutaishia hapo. Asante.